Mwana Has_Billion wakati Steve Ake amejiuzuru leo, kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kumwonea huruma, wakasema bwana, ni kweli labda alikuwa hafai, lakini cheo alikuwa tayari amekipata. Kuna ambao walikuja akasema Steve Ake ni mara mia amejiuzuru kwa sababu mzigo ambao alikuwa anaenda kutwishwa ulikuwa ni mzigo mnene ambao najua singeuhimili, na kama angeuhimili basi lawama zilikuwa zinaenda kuwa lundo, asingekuwa miongoni mwa watu ambao wangeweza pia kufanikisha hilo. Mimi nimeipata hii nikasema sina budi kuweza kushare na mwana Has_Billion pia uweze kutambua kile ambacho kinaendelea, lakini pia sina budi kuweza kukuinform ya kwamba leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo miongoni mwa watu ambao wamefurahia, yani ile furaha ya kweli kabisa, wamefurahia SteveNyerere kujiengua kwenye engo ya usemaji ni Babalevo. Ameweza kushangilia na kusherehekea kwa namna fulani hivi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi, pia mtandao wa Instagram akashare na wana Has_Billion ya kwamba the mission is completed, amekamilisha kile ambacho alikuwa amekipanga. Sasa the mission is completed, hapo pamekuwa ni pazito kidogo, ya kwamba alikuwa amekazania kuhakikisha kwamba anamuondoa ama alikuwa amepanga kuhakikisha kwamba mambo yanaongelewa. Maana this time watu wanakuambia kwamba kiki zinatengenezwa, halafu zinazungumzwa, halafu yale waliyopanga wao yanafanikishwa na mtu anang'oka, lakini anang'oka na kitu ambacho alikuwa amekipanga kuweza kuwa nacho. I hear that. Lakini pia nikasema pia mwana Has_Billion hana budi kuweza kutambua hilo, ili naye pia awe miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kusimama na kusimulia kile ambacho kimejitokeza. Bwana ni bara na nusu, na mimi yangu kazi, kwa sababu nikikuacha pia usikilize nini ambacho kimehappen, nini ambacho kimejitokeza mpaka SteveNyerere akajiondoa. Cha kufanya mwana Has_Billion, hebu acha nikuache na hii exclusive interview, isikilize A to Z, utaelewa kwa nini Steve Ake ameng'atuka.
Marafiki zangu, na hawa ni washukuru sana marafiki zangu, washauri wangu, wasanii wenzangu wa Bongo Movie ambao baadhi waliingilia kuniambia, Steve unaweza, twende twende Steve, katuunganishe. Tuna matatizo ya kutokuungana, tunajisikia tunapoteza utu wetu kwenye sanaa. Niwashukuru sana wasanii wenzangu, nishukuru serikali kwa kuliangalia kwa jicho la kulia. Mimi Steven, kwa akili zangu nimeamua kuachia ngazi, nimeamua kujiuzulu katika nafasi hii rasmi, niendelee na kazi zingine za msingi. Na hii sio kwamba ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuunganisha watu, nilikuwa niwe daraja, lakini
Kwa ajili ya wachache
kwa ajili ya wachache ambao naamini watakuja kuunga umoja huu, tushikamane. Nikiwa na akili timamu, nimejiuzuru rasmi leo. Nitatoa ushirikiano kwa shirikisho na rais wetu Novemba. Nitakupa ushirikiano, nitatoa ushirikiano kwa taarabu, nitatoa ushirikiano kwa mabendi, nitatoa ushirikiano kwa Bongo Flava pale pindi nitakapohitajika kushirikiana. Njia na wapo watakaosema watatoka, tuliwaambia atang'oka, tuliwaambia si ndio sisi, wakataka trending hii. Niwaambie tu nafasi hiyo hamna. Mimi niko mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, mimi mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Na sasa hivi na juzi tumefanya tamasha kubwa pale la ndugu zetu walemavu, na bado naenda kufanya tamasha lingine la Dance Leaders kubwa ambalo wanamuziki wote wa dance watakuwa pale Leaders baada ya mwezi mtukufu.
na bado leaders,
Kwa hiyo ni bado nipo party ambayo katika lile tamasha tumekubaliana kwamba taarabu na dance watafanya pale.
mwisho wa kiingilio bia,
Tunatoa ile kauli mbiu kiingilio bia, nalifanya mimi pamoja na ndugu zangu wa shirikisho.
mwisho wa kusema kiingilio.
Tunasema mwisho wa kiingilio bia. Nalifanya mimi. Na bendi zote zitalipwa. Mtawaachia shirikisho, jamani, mzigo huu hapa, lipeni watu wa mabendi tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwa bado nipo katika maisha yao. Sitaki kutoka kwenye maisha yao kwa sababu mimi sijui kesho yangu.
Nimejiuzulu kwa sababu nahitaji hizi kelele, sioni kama zinatija kwa taifa, hazina afya kwa taifa letu.
Sina afya.
Taifa letu lina mambo ya msingi makubwa katika kumsapoti Mheshimiwa Rais.
Makubwa katika kumsupport rais.
Tuna mambo ya msingi mno. Bado tuna afya ya mama na mtoto, bado tunataka kufanya sijui Stiegler's Gauge, bado tunataka kufufua umeme wetu, bado tunataka kufanya sensa, bado tunataka kufanya elimu, madawati kila shule, kila mkoa. Bado tena tuanze kugombaniana na usemaji, cheo ambacho hata mshahara wake kwenye NMB siuoni. Ya nini? Ya nini mie? Ya nini mie? Ya nini? Nimeachia. Ndugu zangu, sina mengi. Kaka zangu, najua na kuona mzee Yusuf kakaangu, mimi na wewe ni ndugu. Wewe utabaki kuwa kaka, wewe sio rafiki. Wewe ni kaka. Na baba zangu huku nyuma, kina Mdoe, kina Dodo, na baba zangu, mzee katulea sisi. Bado tubaki kwa ajili ya maslahi ya taifa letu.
Sio
Sio mtu. Sitaki nikakaa sehemu kasema huyu alishatugawanyisha kwenye shirikisho. Sitaki. Njia. Na wapo watakaosema watatoka, tuliwaambia atang'oka. Tuliwaambia si ndio sisi, wakataka trending hii. Niwaambie tu, nafasi hiyo hamna. Mimi niko mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, mimi mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Na sasa hivi na juzi tumefanya tamasha kubwa pale la ndugu zetu walemavu.
Na bado leaders.
Na bado naenda kufanya tamasha lingine la Dance Leaders kubwa ambalo wanamuziki wote wa dance watakuwa pale Leaders baada ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo ni bado nipo party ambayo katika lile tamasha tumekubaliana kwamba taarabu na dance watafanya pale.
Mwisho wa kiingilio bia.
Tunatoa ile kauli mbiu kiingilio bia, nalifanya mimi pamoja na ndugu zangu wa shirikisho.
Mwisho wa kusema kiingilio.
Tunasema mwisho wa kiingilio bia. Nalifanya mimi. Na bendi zote zitalipwa. Mtawaachia shirikisho, jamani, mzigo huu hapa, lipeni watu wa mabendi tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwa bado nipo katika maisha yao. Sitaki kutoka kwenye maisha yao kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Nimejiuzulu kwa sababu nahitaji hizi kelele, sioni kama zinatija kwa taifa.
Sina afya.
Hazina afya kwa taifa letu. Taifa letu lina mambo ya msingi makubwa katika kumsapoti Mheshimiwa Rais.
makubwa katika kumsupport rais.
Tuna mambo ya msingi mno. Bado tuna afya ya mama na mtoto.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bado tunataka kufanya sisi Stiegler's Gate.
HBTV, HBTV.
Bado tunataka kufufua umeme wetu. Bado tunataka kufanya sensa.